Yo, ebane mambo vipi? This is Drama TV Online, wananitaga Kani Boy ama Drama Boy. Ya, na leo tumebahatika tena kukutana na Zara Queen hapa. Nikidhani wewe mtazamaji wetu wa Drama TV unamfahamu sana kinoma. Tunakuja kupiga naye story kuhusiana na kazi za Dogo Zuu zinaendeleaje. Tulia uenjoy. Yo, inakuwaje?
Safi.
Kama kaa.
Iko poa.
Ishe vipi?
Safi tu.
Ya, hivi mtani kwako unaishigi vipi na watu?
Kawaida.
Kawaida. Kwanza unapendeza mzee.
Asante.
Hivi ni gharama ya baby au mzazi?
Sasa bebi anahusikaje jamani?
Kwa hiyo unataka kumaanisha una baby?
Haya hata ya kuhusu.
Unataka uniambie ukweli kuhusiana, unaona mimi mwenyewe nashangaa si unapendeza sana, yani unawaka, na ndio maana nimekuuliza ni ya baby au wazazi.
Kuwaka sio mpaka bebi, ni kawaida tu.
Au sio?
Yeah.
Pengine ni gharama zako.
Yeah.
Kweli?
Ndio.
Sasa hiyo hela unatoa wapi na wakati wewe mtoto wa mama?
Mimi na kazi, mtoto wa mama ndo nini?
Hivi unafanya kazi gani?
Ni siri yangu.
Serious. Sina unatakiwa sio tuambie sasa tujue hivi.
Sitaki kurogwa.
Eh? Kwa si wachawi.
Eh.
Basi baridi. Na hivi kuhusiana na Dogo Zuu nikizani kuwa unakuwa unamkubali sana, sio?
Yeah.
Hivi ni nini ambayo inakuwa kuvutia sana kwa Dogo Zuu?
Kuimba kwake.
Kuimba kwake.
Ndio.
Hivi kwa nini hivi akija kukuchukua uende ufanye naye kazi ya muziki unaweza ukaondoka au?
Mimi sio mwimbaji.
Wewe unamkubali.
Namkubali tu kumshabikia yeye aimbe, sisi tuna enjoy tu music basi.
Kweli?
Yeah.
Alafu naona kamwili ka umisimisi hivi vipi hawezi unapiga zile nani zake au vipi? Miondoko yake unaendaga nayo au?
Kawaida tu.
Unafuatilia kuvaa kwake.
Yeah.
Vizuri sana, sema mnaendana kabisa.
Kawaida.
Yeah. Na Dogo Zuu sasa hivi nikizani yupo na Nyago Dar es Salaam. Alikuachia taarifa au vipi?
Tunajua ila hajaniambia.
Hajakwambia. Na katika wale wa mafansi wa Dogo Zuu, yani mashabiki zake kabisa wale tano wa kwanza, wewe humo au vipi?
Nimo.
Humo.
Inakosaje?
Kama wangapi hivi?
Wa kwanza.
Kwanza. Sasa iweje akose kukuambia kuachia taarifa kwa naenda dana mimi hivi?
Kawaida tu mbona.
WhatsApp tuna chat au?
Mimi sina simu kubwa kwa sasa.
Vipi haujampelekea malalamiko? Si nani ni star, hauwezi kumpelekea malalamiko kuwa una simu kubwa akusaidie.
Haimuhusu. Inanihusu mimi peke yangu.
Kabisa.
Yeah.
Alafu mzazi hajajua kuwa una simu kubwa.
Anajua.
Sema watoto wa brand nyie.
Kawaida.
Kabisa yani.
Yeah.
Okay, vizuri sana Zara Queen. Na hapo awali tunafahamu kuwa wewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa kwenye magenge genge, yani kwenye makundi kundi hivi. Vipi sasa hivi unaishije kwanza?
Nipo tu kawaida makundi hapo.
Hapo. Sasa hivi upo kwenye kundi gani?
Kundi ya nini kwani?
Yaani kama vile genge, sio lebo ya muziki. Ni genge kama vile yale magenge, si unaelewa? Zile magenge yani wale watu unakuta nyie tu ni makundi ya marafiki nini kama hivyo. Kama vile new brand.
Ah.
Yeah.
Mbona
Yeah, new brand.
yeah, nipo kwenye kundi fulani.
Inaitwaje?
Star Girl.
Star Girl.
Yeah.
Mpo wangapi sasa hivi?
Siwezi kukumbuka mpaka nihesabu.
Kweli? Hivi unaweza kutuambia yule rafiki yako Teddy sasa hivi yuko wapi?
Kwake.
Kwake. Bado ana Kenja Bobala.
Kawaida tu mbona.
Kweli? Sasa wewe unafilia wapi?
Sio lazima.
Sasa uzuri ndio huo, kwanza unazidi kwenda mbele. Sasa vipi wanaume wakuoni au vipi?
Kawaida tu.
Kweli? Vizuri sana. Ya, neno moja basi kwa Drama TV pale mashabiki zetu wanakutazama.
Wazidi tu kufuatilia TV yetu. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na nyuma ya kamera ni Mr. Gudu Charles.